Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Leo tena tunakwenda kuendelea na kisa chetu. Nilisoma aya hii siku 7, maisha yakabadilika. Sio kingine ni kisa cha Zaid ambaye amekuwa akitusimulia kisa hichi. Ni mmoja kati ya wadau wetu ambao ni wasikilizaji wa dua zetu, lakini aliamua yeye kufanya maamuzi sahihi kabisa na Allah akamuonesha maajabu dhidi ya kusoma aya kwa muda wa siku 7 tu, lakini Mwenyezi Mungu akamfanyia sahali na akamuonesha maajabu yake kupitia katika majibu yake yaliyokuwa mazuri. Inshallah, hebu twende tukaendelee na kisa chetu. Katika kisa namba 2 tulikuwa tumeishia pale ambapo Zaidi alitambua kuwa hakika si maneno tu, aya ilimfungulia mtazamo mpya. Alianza kutambua kuwa utulivu wa ndani ufunguo wa kila kitu. Yaani utulivu wa ndani ndio ufunguo wa kila kitu. Alianza kuhisi matumaini kidogo kidogo, labda kila kitu kitabadilika, akijisemea katika moyo wake, huenda kila kitu kitabadilika, Allah ananisikia kweli. Na kadhalika. Siku ya pili siku hiyo ilimalizika bila muujiza mkubwa ulioonekana, lakini ishara ya mabadiliko ya kweli ilikuwa imeanza. Zaidi alijua siku 3 zinazoendelea mbele ndizo muhimu na pia zinaweza kuleta mabadiliko makubwa ya moja kwa moja kwake yeye. Sasa moja kwa moja, hebu twende tukaendelee na sehemu inayofuata katika sehemu ya 3. Hapo ilikuwa ni maishilizo ya sehemu ya kwanza. Tunakwenda kuendelea na kipande nambari 3 au sehemu ya 3 katika kisa hichi. Sehemu ya 3 tunasema kwamba Zaidi hakujua bado kilichokuwa kinamsubiri, lakini moyo wake ulianza kushika mwanga wa matumaini. Akaanza kupata matumaini, akaanza kujisikia kama ni amani fulani katika mipango ya maisha yake. Hali ikaanza kuwa na matumaini. Siku ya 3 iliyofuata, mabadiliko yalianza kujitokeza. Siku ya 3 ilianza kama kawaida, lakini tayari Zaidi alihisi tofauti, yani katika mabadiliko ya maisha yake baada ya kuwa anaisoma sana ile aya ambayo tuliyoieleza. Basi siku hiyo alijaribu hali ya huzuni ya awali. Moyo wake ulikuwa mzuri zaidi, moyo wake Zaidi ulikuwa uko fiti katika siku hiyo. Akapata amani sana moyoni. Yani amejaribu kama kuleta huzuni, lakini bado huzuni inakataa. Moyo wake umezidi kuimarika na umekuwa safi na salama. Na kadhalika akapata amani sana moyoni mwake. Lakini matokeo madogo ya kila siku yalianza kujitokeza, na Zaidi aliona mabadiliko madogo katika mawasiliano yake. Katika mawasiliano yake, uhusiano na wenzake ulianza kubadilika pole pole. Ishara ndogo za riziki, pesa kidogo au fursa ndogo ilionekana bila kutegemea. Shaanza kuona hizo fursa zimeanza kujitokeza bila hata ya kuwa yeye ni tegemezi kwa mtu. Alikumbuka aya ambayo Mwenyezi Mungu aliieleza pale katika ile aya ambako tunasema inasema atamfungulia njia ya kutokea. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wayarzuquhu min haithu la yahtasib, kwamba atakayemtaka Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atamfungulia njia ya kutokea na atamruzuku kutoka mahali asipopategemea. Ndio pale wayarzuquhu min haithu la yahtasib, atamruzuku kutoka mahali asipopategemea. Na Zaidi alianza kuelewa nguvu ya aya hiyo kidogo kidogo, akiona kwamba kumbe aya hii ni hatari kuliko hatari, ni aya moja nzuri safi mujarabu, ina nguvu kubwa sana. Hicho ndicho kitu ambacho alikwisha anza kukielewa, lakini Zaidi hajajua bado hiyo ilikuwa tu ni mwanzo au itaendelea hivi hivi na yeye atakapokuwa ameendelea kuisoma aya hii. Aya ipi hiyo? Nenda kaitazame katika kisa chetu namba 1. Tumeanza kabisa vizuri kuweza kuielezea aya hii. Sasa Zaidi anajiuliza kama inaweza ikawa hivi hivi au hali hii itakwisha. Siku nyingine tena kama siku ya 4 hivi, basi ilikuja siku hiyo, yani siku yenyewe nzima ilikuja na changamoto kidogo. Jaribio la nafsi. Zaidi alihisi uoga wa kupoteza matumaini. Nafsi yake ilimwambia hapana, haitawezekana. Lakini alianza kusoma aya kwa unyenyekevu zaidi. Yani hapo sasa ndipo akaongeza unyenyekevu kwa kuona mbona kama nilianza kukaa sawa kidogo, mbona kama hali inaanza kama kutaka kupotea fulani. Zaidi akasoma tena aya ile kwa unyenyekevu zaidi. Alisoma aya ile kwa unyenyekevu zaidi zaidi zaidi. Lakini wakati huo Zaidi alihisi uoga wa kupoteza matumaini. Nafsi yake ilimwambia hapana, haitawezekana. Haitawezekana kitu kama hicho kitokee, tatizo litokee, haitawezekana. Yani no, nafsi ilikuwa inamshinda, inamwambia hautaweza kurudi katika mabaya. Lakini alianza kusoma aya kwa unyenyekevu zaidi. Kila neno lilimpa nguvu huyu Zaidi. Alihisi kwamba anaingia kidogo katika habari ya huzuni, inaingia na kutoka, inabadilika na kuwa matumaini. Tukio la kushangaza, fursa ndogo ya kazi au msaada wa mgeni, wakati mwingine ni ishara ya mabadiliko, inakuja kwa njia ndogo isiyotarajiwa. Hali hiyo inaweza ikawa hivyo. Lakini Zaidi alianza kuelewa subira ni nini na Qur'ani akaielewa hata bila kuona muujiza wowote. Maana yake hali hii ilimbadilisha maisha, akaanza kutambua kumbe Qur'ani ina miujiza na vitu kama hivi vina miujiza. Sasa hebu tafakari hapo na uniambie kitu hapo, umegundua kitu gani? Manake siku 3 na 4 zilimfundisha Zaidi sababu ya kila maneno ya Qur'ani. Kitu kingine, utulivu wa ndani, yani manake nguvu ya ndani na utulivu wa ndani. Hisia za kweli huonyesha ishara ya mabadiliko. Hatimaye hakika inakuja kwa yule anayemcha Allah. Na sasa itakuwa ni kheri kuweza kutambua kwamba tupo katika episodi namba 3. Baada ya hapa tunakwenda kuelekea na kipande cha 4 ili tuweze kujua nini kilichoendelea kwa Zaidi. Na hii sehemu ya 3 tunaanza kuona ya kwamba Zaidi amekuwa ni mtu ambaye mambo yake yanaanza kufunguka kidogo kidogo, lakini ghafla mambo yanaanza kubadilika tena. Sasa nini ambacho kiliweza kujiri na kuendelea na kutokea dhidi ya Zaidi? Insha Allah tutaenda kufuatilia kisa chetu katika sehemu ya 4 na kuweza kujua kitu chochote kile ambacho kilichojiri. Tutaenda kujua ni kitu gani, ni harakati gani tulipofikia, Na zenyewe ziliendelea pale pale insha Allah. Kufikia hapo ni kuombe usiache kusubscribe, usiache kushare pamoja na kuweza kulike ili na ndugu zako wapate kuyasoma haya na wapate kuyajua na kujifunza kwa hali nzuri kabisa. Kufikia hapo niseme usiache kusubscribe. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.